The bill is alleged to have originated from the office of the Deputy President and is very punitive and retrogressive, and that should never have been brought to the floor of the House. Now, Meru County Alcoholic Drinks Control Board says the bill cannot pass in Meru since the county already has an act on the same, which they say is better than one currently being pushed.
Sisi hatuijui na tujui imetoka wapi, na Meru tuko na mbiru yetu ile ambayo tumekuwa tukifanya kazi naye. We have the act ambaye iliwekwa 2014 na sasa 2017 ikafanyiwa marekebisho, na tunaendelea naye. Kama tutatoa maoni, sisi tutatoa maoni kwa ile mbiru ambayo tuko naye yetu ya Meru.
Hii mbiru ilikuwa proposed by our NDP. Hapo mimi nitasema wazi kwa sababu Gachagua alisema ya kwamba Mount Kenya region anataka kupigana na pombe haramu, lakini sasa ile mbiru ameleta sio hiyo ya kupigana na pombe haramu, inamaliza wafanyibiashara wa hapa Meru, ambaye najua ya kwamba hata Nyeri imekataliwa na hata kutoka hapa najua inaenda Murang'a na itakataliwa.
In Meru, we were doing amendments to our own acts. And these amendments actually were done through public participation, but this one just jumped the gun. And as I said, it's very basic and preliminary compared to our act that was overseen by several lawyers. So this is just looks like a basic draft done hurriedly to serve some interests.
Right, that's a wrap for News Center. Thank you for watching. My